Na mtazamaji, tumekudokezea awali kwamba leo ni siku ya wanyamapori duniani na inakadiriwa kwamba kote duniani kati ya watu milioni 2 na milioni 350 wanaishi kando mwa misitu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni Forest and Livelihood, kusaidia binadamu na dunia kwa ujumla kuishi kwa njia swafi na mwafaka. Na kwa mujibu huo tunajiunga moja kwa moja na Nancy Githaiga ambaye ni mkurugenzi mkuu wa masuala ya uhifadhi katika shirika la fedha la uhifadhi wa wanyamapori hapa nchini Kenya. Hujambo Nancy, na karibu sana kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Moja kwa moja, labda tueleze kuhusiana na kauli mbiu ya mwaka huu inaambatana vipi na matatizo ambayo tumekumbana nayo ya kuhifadhi wanyamapori na matatizo kati ya wanyamapori na binadamu.
Asante sana Lofty, na vile ulivyosema, actually siku ya leo tunaadhimisha siku ya misitu na maisha, ama kwa kimombo siku ya World Wildlife Day. So ni siku ya wanyamapori, na tukiongea mambo ya wanyamapori, si wanyamapori peke yao, tunaongea pia kuhusu mimea na misitu na kadhalika. Ndio maana siku ya leo tunaidhinisha na mada ya mwaka huu ikiwa ni kudumisha watu na sayari, ama the people and the planet. Na nafikiria ulipoanza kuongea tumeongea mambo ya COVID, na pengine inakuja wakati mzuri kama huu, kwa sababu magonjwa kwa mfano kama magonjwa ya COVID yametokana na vile tunavyoshughulikia ardhi yetu. Magonjwa haya yametoka kwa wanyamapori, ama vile hivyo ndivyo inavyosemekana. Na sasa ni COVID-19, hatujui kama tukiendelea na vile tunaendelea na maisha tutakuwa na COVID-20, hatujui. Lakini ikiwa ni siku ya leo ikiadhimishwa, ni tuweze kulenga watu waweze kuelimishwa, tuweze kuwa na ujuzi zaidi vile tunavyoweza kuishi na mimea na kuweza kuishi na wanyamapori kwa amani, ili waweze kutusaidia. We live on this, kwa hii planet, tusaidiwe na wanyamapori na tusaidiane, kwa maana kila kiumbe kina nafasi yake. Kwa hivyo siku ya leo pia inaadhimishwa.
Naam Nancy.
Yes.
Naam, naangalia pale kudurusu katika adhimisho lenu na naona siku ya leo vile vile inaadhimishwa pamoja na siku ya mazingira Afrika na vile vile siku ya marehemu Wangari Maathai. Mwingiliano wa siku ya wanyama pamoja na siku ya Wangari na siku ya mazingira Afrika ina umuhimu gani haswa kwa mtazamaji na mtu anayependa mazingira na wanyamapori?
Ya, asante Lofty. Actually siku ya leo tukisema ni siku ya wanyamapori ni tarehe 3 mwezi Machi, na pia in 2002, mwaka wa 2002 ikawa Afrika iliamua pia kuwa na siku ya Wangari Maathai, ambayo ni siku tunayotumia pia kuongeza ufahamu kuhusu changamoto ambazo zinatupata hapa duniani, especially bara la Afrika. Na kwa hivyo ni siku ambayo inaunganisha haya mawili. Kenya, Afrika, sisi we say we are nature based economy. Economy zetu zinategemea sana mambo ya mazingira. Yakiharibika, uchumi unaharibika. Na pia sasa yakiharibika tunaona magonjwa yanazidi pia. Kwa hivyo ni siku ambayo inaunganisha hizi siku mbili ili tuweze kuwa na ufahamu zaidi, tunaweza kuishi aje tukitegemea yale ambayo yako mali asili ambayo tuko nayo, na itusaidie vile nilivyosema hapo mbeleni.
Naam, Nancy, siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 3 inaadhimishwa ni juma moja unusu tu baada ya twiga watatu kupigwa na nguvu za umeme na kufariki katika eneo la Soysambu, na vile vile mwaka 2018 vifaru 11 wakafariki baada ya kuhamishwa kutoka mbuga iliyokuwa hadi Tsavo chini ya Waziri Najib Balala. Mnachukua hatua gani nyie kama watu ambao mnapewa fedha za kuhifadhi wanyamapori tunaposhuhudia vitu kama hivi? Ni masikitiko makubwa naona mimi.
Ni kweli, lakini tunafanya kazi na serikali na mashirika ambayo yanashughulikia kazi hii kama shirika la KWS na pia ministry hiyo ya wildlife, kwa sababu sisi na hao tushikane, kwa sababu kazi ya usimamizi wa mazingira ni kazi ya kila mmoja wetu, ni serikali, ni mimi na wewe na mashirika kama WWF kama sisi. Kwa hivyo tukiona mambo kama haya tunasema ya kwamba tunawezaje kuishi vizuri na hawa wanyamapori, kwa sababu wako na nafasi yao. Lakini tumeona ya kwamba kwa sababu ya kazi kama sisi, sisi kama wananchi, na tumezidi kupunguza ile ardhi ambayo ni ardhi ya wanyamapori. Kwa hivyo tunakutana, na ndio ukasema kwamba pia kuna human wildlife conflict imezidi kupanda, lakini ni vile nafasi inazidi kuwa ndogo, ingawa sasa wakati huu ni wakati wetu kujiuliza tutaishije, kwa sababu nafasi ni ndogo, lakini wanyamapori lazima wawe sorry, na nafasi yao. Kwa hivyo tunafanya kazi na shirika na KWS na pia na serikali kuangalia haya mambo yatashughulikiwa namna gani.
Naam, Nancy, nafahamishwa kwamba muda wetu umekatika, kwa hivyo tunasema asante sana kwa muda wako. Huyo ni Nancy Githaiga ambaye ni mkurugenzi mkuu wa masuala ya uhifadhi wa wanyamapori katika shirika la fedha za